Hapa.
Ehe. Yaani wewe dalali nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu. Ehe. Umenifanyia kitu gani? Njoo kwanza hapa. Njoo hapa. Umenifanyia kitu gani? Nimetoka nyumbani kwangu kwa mguu moto mguu jivu, nilikuwa nakuja kwako. Yaani nilikuwa nakuja kijiweni kwako pale. Ehe, umenifanyia mambo gani? Mbona umenifanyia mambo ya hovyo?
Wewe unataka chumba. Umekipata? Kile kule nimekupeleka.
Kila chumba gani ulichonipeleka? Yaani pale sipataki tena. Nimelipa kodi ya miezi 6 lakini naiacha kabisa. Ile nyumba imepoza. Wapangaji wa pale wamepoza kabisa, wapangaji hawajachachuka. Wamepoza kasi kwenye nyachungu. Hakuna mpangaji hata kunisema, hakuna mpangaji hata kunishtua moyo wangu. Vijembe, hakuna hata mpangaji wa kunitupia vijembe. Vijembe vyao vyote vime expire. Yaani hakuna mpangaji wa kunitia mwashiwashi. Mimi ile nyumba sitaki tena. Nataka unitafutie nyumba nyingine, nataka unitafutie chumba kingine. Pale sipataki tena. Na hiyo kodi ya miezi 6 sio shida zangu, naiacha.
Chumba umepata. Chumba umepata. Chumba umepata. Nilikuwa nafikiria sana kutafuta PUNGASESE yuko wapi. Naenda kununua kinywaji kingine. Twende huko.
Kwa hiyo chumba wewe unataka una chumba wapi na wapi kwani?
Wewe na chumba Tandale na Manzese. Chagua.
Asa mimi nataka Msimbazi.
Unaona Msimbazi?
Nataka Msimbazi.
Twende kwenye nyumba ya Mama Halima, wote wameshashuka mpangaji. Kwani mama mwenye nyumba?
Lakini na masharti yangu. Nataka nyumba iliyochachuka. Sitaki nyumba kama ile ulionipeleka mwanzo. Nataka nyumba iliyochachuka. Nataka nyumba ambayo fulu milindimo. Wapangaji wapige taarabu mo. Yaani masaa yote wapige taarabu kuanzia monile mpaka jioni ile. Sijui unanielewa? Mpangaji akipiga mkuki moyoni, mpangaji apige langu jicho. Yaani kusipoe kusiboe. Yaani nataka nyumba iliyochachuka. Sitaki nyumba iliyopooza.
Dada umepata. Chumba yochachuka.
Sijamaliza. Nataka mama mwenye nyumba pia awe mchawi. Nataka huo mtaa pia uwe full kuchachuana, yaani full marogo. Huo mtaa nataka watu wavunje nazi mpaka njia panda zitie chini. Yaani mtaa huo usipooze, kuwe rasha rasha tu.
Mama uwe mcha. Anakupeka. Kwa hiyo langu utapumulia kweli. Utapumulia.
Mimi niko vyede vipi? Hali yangu sio dhaifu hali. Niko pambe sana, niko vyede.
Leo twende nakupeleka kipata la kinjanja. Hicho la kwanza. Cha pili.
Kwa nipeleka Msimbazi au Vingunguti? Mimi nataka Msimbazi.
Msimbazi huko.
Yaani rekodi ile ya miezi 6 naiacha. Sitaiacha kabisa, sitaki ile nyumba. Msimbazi nimekwambia nataka.
Huku.
Kwa mwendo huo tutafika kweli jamani?
Wewe hapo tu.
Wapi? Hatufiki kwani?
Hapo.
Wewe kwa mwendo huo tangu yaani unapojifuta futa utanidondokea bwana wewe.
Hapo.
Kwani umechanganya pombe au? Mbona kama hivyo? Nyumba yenyewe ndio hii.
Ndio hii hapa nyumba.
Karibuni, vyumba vipo.
Na hiki ndio choo.
Na nitakuflash.
Leo cho cha kwa jando.
Hii nyumba sijaipenda. Hii nyumba sijaipenda. Haina nuru, bado haijanitia mwashiwashi, bado haijashawishi moyo wangu, bado haijanishawishi kwenye sakafu ya moyo wangu. Yaani kule nilipotoka ndio haya haya unayoniletea. Mimi nataka nyumba iliyochachuka. Kwani maelekezo sijakupa au kazi imekushinda wewe? Nataka nyumba hiyo hiyo Uswahilini. Nikifika tu nje pale nikute mama muuza miguu ya kuku, huku mama muuza supu, yaani kuwe kumedamshi, kuwe moto.
Mimi kwanza nyumba yenyewe ndio hiyo, kuna kichochoro. Mara nyumba ndio huyo. Ana rongorongo, unataka mama mwenye nyumba mchawi umefika. Nyumba hii.
Mama nyumba mwenyewe naye kapoza, hajachachuka, sijui mbulu, yaani hata haeleweki.
Subiri, unataka nyumba chumba?
Mbulumundu sio mbulumundu. Tondoke bwana, mimi nyumba sijaipenda.
Unataka nyumba chumba? Kama unataka vyumba viko vimejaa, lakini kama unataka nyumba umekoswa hapa vipi?
Nataka chumba, lakini kwa nyumba yako hii bado haina nuru, haijanitia mwashiwashi, imepooza, haina viwango. Tondoke bwana wewe. Wenyewe urithi.
Wewe kajenge ya kwako, kajenge ya kwako, na wewe kapewe ulisi wa kwako uje utambe hapa mjini.
Bwana wewe, kwa nyumba gani wewe? Bwana go.
Na wewe usiniletee watu wa vile kwa nyumba yangu.
Nyumba ya urithi go.
Katafute ya kwako ukalisi.
Bwana go.
2000
Na wewe kama kazi imekushinda ungesema bwana twende bwana.
Watu wa vile siwataki kuniletea tu nusu asubuhi asubuhi.
naomba 2000 kinjanjo.
Mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka tupate chumba. Mpaka tupate chumba. Sijui unanielewa? Tatizo kwa mwendo wako ndio maana hatufiki jamani.
Sasa mimi sasa naomba hela ya soti nyingi. Kapiga vitu vyako kinjanjwa. Kinjanjwa. Nishapiga kinjanjwa. Safari inaendelea.
Kuhusu kupata kupiga mchupa, mimi sio shida zangu. Mchupa utapiga wewe, utalewa mpaka utachanganyikiwa. Pesa nitakupa, lakini nipeleke kwanza nyumba iliyodabuka, nyumba iliyochangamka. Kama nilivyokuambia, ukishanipeleka tu hapo, kila kitu kitakwenda namna hadha.
Yaani wewe utalewa mpaka utalewa tena.
Ah.
Utalewa mpaka utachanganyikiwa.
Basi twende. Twende dada.
Twende. Yaani mimi mpaka nipate chumba leo.
Kipo, ipo, nyumba ipo.
Na iliyodabuka.
Ehe, shoga yangu, mama mwenye nyumba, nakupa hela na bado unatembea na mume wangu au nataa haya unataka kuletea magonjwa? Hivi wewe una nini wewe mwanamke wewe? Kweli wa kutembea na mume wangu wewe? Kwa kweli umenishinda tabia na hapa kwako nitahama. Yaani mwezi wa uishi nitafanya kila ninachojua nihame, siwezi kukaa na nyoka.
Wewe usinipigie makelele, umesikia? Hapa ni nyumbani kwangu. Umenielewa vizuri? Mume gani uliokuwa na wewe mpaka mimi nitembee na mume wako? Wewe mwenyewe hapo kuta unashinda vidagaa. Sijaona hata siku moja ukikanga vinyama wala ukipika vipilau mpaka nimtamani mume wako.
Aha.
Una maisha gani umepauka pau?
Mwenye nyumba. Ah, mwenye nyumba mbona unatembea?
Hivi unamuelewa huyu?
Mwenyewe nilikuwa naye pale juzi.
Sasa nakwambia. Nakwambia sitaki. Sitaki kabisa.
Nilikuona.
Sitaki.
Sasa dalali.
Yaani sitaki. Wewe usinipigie makelele na ukiendelea kuniletea mdomo mnahama kwanza na wadai kodi yenyewe hamlipi.
Sasa hapa ngedere kaingia saluni ngazi kwake msusi.
Yaani afadhali tuame.
Hii nyumba nimeipenda.
Afadhali tuame.
Yaani hapa umenikosha roho yangu, umenikosha nafsi nakwambia. Sasa ugomvi na ununua. Ugomvi na ununua. Yaani haya ndio mambo unayoyapenda. Haya ndio mambo unayoyapenda kabisa. Umenikosha roho. Mwanamke wewe kibundi le wewe. Kitu gani? Una haya wewe kutembea na umeza watu. Utaishia kuchakazwa na chamana hupati. Msungo wa kijiji usiojulikana na serikali za mtaa.
Makubwa jamani.
Tuliza kome kwa umeza watu. Kitu gani wewe hashuola mkwabuo? Tulia wewe, kitu gani wewe? Hem, tuambie sasa watoto wa mjini tukuelekeze wewe. Watembea nao. Acha labwa, acha kilangamavi kutembea na umeza watu.
Hivi naota? Huyu ndugu yake nani hapa nyumbani kwangu?
Mimi sijui, labda tu malaika kaja kunisaidia maana.
Usijitoe ufahamu kwani uelewi?
Jamani, huyu nani nyinyi makubwa haya?
Mama nyumba, huyu mpangaji mpya. Nimekuletea mpangaji.
Mpangaji?
Wewe kaniambia unataka mama nyumba imefanya nini? Imechangamka na mama nyumba mwanga marogo mwanzo mwisho.
Ha. Hapa mpangaji naona hapa mpangaji.
Ndio huyo hapa. Mchawi
Popo kanyambingu.
alivuta nazo kaogoko huyo.
Kwa hiyo ndo mama mwenye nyumba? Mama mwenye nyumba mimi nimekupenda. Nimekupenda kabisa. Mimi mpangaji wako mpya. Hem, kwanza twende pale tuongee kwanza unipe mkataba. Njoo kwanza tuzungumze vizuri mama mwenye nyumba.
Yaani huyu mpangaji kayanywa tena kayakanyaga.
Hey,
Naona mjui. Niko pale.
Wewe
Mama mwenye nyumba, mimi nataka chumba hapa na nyumba yako nimeipenda. Nyumba yako pambe. Yaani nyumba yako iko vyede vipi? Nataka chumba hapa mama mwenye nyumba. Mimi nilikuwa natafuta siku zote nyumba iliyochachuka, nyumba iliyodabuka na wapangaji humu nimewaona wote. Wote hapa wamechachuka. Na wamudu kwanza. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo mama mwenye nyumba nataka chumba na unipe mkataba na unipe uniambie kwa mwezi shilingi ngapi kodi tumalizane kabisa.
Kodi hapa nalipia ni 40,000 kwa mwezi, leo nalipia miezi 6.
Yaani haina shida hata kama ingekuwa 60,000 kwa mwezi. Mimi nilikuwa niko pambe vipi? Nyumba mimi naipenda kabisa, ndio vitu vyangu hivi.
Umeme kwa mwezi 10,000, usafi siku tatu tatu. Na kuhusu chumba umepata, maana kwanza nimekupenda. Mpangaji wewe umechangamka, yani umedabuka. Yaani kwanza nakupa chumba afu na kwa udugu wangu, maana nimekupenda.
Mama wa nyumba mimi sio shida zangu. Yaani mimi kama unavyoniona niko safi vipi? Yaani mimi napenda ugomvi kuliko kula. Yaani muda mwingine mnaweza mkaja kunigongea mkataka hela ya umeme. Pesa ninayo kabisa lakini nisiwape. Ili mradi tu niwachachue, niwachangamshe na nikarudi na mshumaa. Chezea mimi wewe.
Wewe malizia tu.
Nipe mkataba mama mwenye nyumba. Nipe mkataba.
Malizia, nataka mtungi.
Mkataba nakupa basi.
Haya.
Mkataba nakupa, wala usijali.
Nataka nilewe leo, nilewe.
Na wewe nini mbona kelele, mbona kilomolomo? Em, tulia bwana, uko mlevi uliochanganya pombe wewe. Kitu gani? Mama mwenye nyumba tena kanipa mkataba. Baada ya shimo la doli.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.